Hatakuwepo kama Yesu, maana hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na yeye utamwona siku hii ya leo mzima mzima akikuhudumia. Amealika, amewatuma majeshi, na yule amiri wa jeshi la Bwana yuko mahali hapa kwa damu ya mwana kondoo, akutoe, ashinde vita yako kwa damu ya mwana kondoo, achilie uponyaji haraka. Mungu wa miungu ndilo jina lako. Niko ambaye niko, ndivyo alivyomwambia Musa, akamwambia Israeli, akamwambia Farao. Haleluya! Basi tukae vizuri, na wale ambao kwa upendo wamewakwisha wageni wetu, basi sikae nje pale, tuna sehemu nyingine kubwa juu tuweze kuketi, maana Yehova anakwenda kufanya jambo. Ni dakika chache yeye anafanya jambo kwa ajili ya maisha yako. Vile ambavyo umeingia sivyo utakavyotoka. Ninajua wapo wanafunzi ambao wanapenda kumaliza elimu ya sekondari kwa maana ya kidato cha nne. Tutafanya maombezi kwa ajili yao. Haleluya! Ili Bwana aweke ndani yao roho ya maarifa, roho ya ufahamu, na kila vizuizi vya kuvuka daraja hilo ving'olewe. Tutafanya hivyo wakati wa maombezi mengine ya kawaida. Wangapi wako tayari kupokea? Oh, haleluya! Na mimi ni sauti ya Yesu, na mimi ni chombo cha Bwana, niko tayari, oh haleluya, kukuletea ujumbe wa neno la Mungu kutoka mbingu za mbingu. Wewe uliye tayari, simama juu. Cha mashairi ya Daudi, Zaburi ambayo watu wanaimba, wengine wameandika neno hilo kwenye bajaji, kwenye magari, kwenye ndege. Haleluya! Zaburi ya 23. Na kama tunavyofahamu, kabla sijaanza kusoma, ibada hii inaunganishwa na ibada ile ya ndoa. Kwa hivyo wale ambao wanaoandaa maharusi wetu waendelee kuandaa. Kwa hivyo mimi nitasitisha ibada ya kwanza na Roho Mtakatifu atatuongoza nitakapoona wako tayari na tunaendelea. Haleluya! Soma pamoja nami Zaburi ya 23. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hebu sema bonde la uvuli. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mungu aliye hai, nalibariki jina lako. Nimesimama katikati ya makutano ulio neema ili walisikia neno lako lenye uzima. Bwana, ninawakaribisha wale malaika majeshi ya Bwana wawahudumie Bwana, ni roho zitakazourithi uzima wa milele. Ponya wanaohitaji kuponya, wabariki wanaohitaji kubarikiwa, washindie vita ambao wako kwenye vita, wenye huzuni ukaiondoe huzuni. Niko ambaye niko ndilo jina lako Yehova. Kila mmoja apokee sawasawa na hitaji la moyo wake, nami niko tayari, ni chombo chako, ni punda wako, kwa damu ya mwana kondoo na kwa wile Wingu uliloliachilia na kwa ile nguzo ya moto. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Haleluya, haleluya, amen. Waweza kuketi. Bonde la uvuli wa mauti, yeye aliyekuwa mfalme wa Israeli alisema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Yeye aliyependeza moyo wa Mungu alinena, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Hebu rudia, bonde la uvuli wa mauti. Neno la Mungu linasema bonde ni mahala pa kupumzika. Unapokuwa unatembea, unashuka mteremko mkali, unashuka mteremko ule wa Kitonga, unashuka mteremko ule wa Uarami, papo mahala ambapo ni patambarare, waweza kupaita bondeni, na kila anayeshuka na kuteremka kwenye mteremko akifika mahali hapo atajisikia kupumzika. Kama ni dereva, haijalishi anaendesha gari, ataona ya kwamba hakuna hatari tena, maana mteremko umekwisha. Atajisikia amani. Haijalishi unapanda mlima Kilimanjaro ama ile ya Udzungwa, Biblia inasema utafika hata kileleni, nao utaangalia ulikotoka. Ukiwa juu, moyo wako utajisikia amani na kupumzika. Haijalishi unateremka ama unapanda, chini kuna bonde, juu kuna bonde, maana bonde ni mahala pa kupumzika. Ninasema na mtu mmoja hapa ambaye Daudi kwa kinywa chake alinena neno lililovuviwa na Roho wa Kristo ya kwamba yako mabonde na liko bonde kwako ambalo pengine ulitegemea pawe ni mahala pa kupumzika, ambalo ni mahali ulitegemea pawe ni mahala pa amani, ili uandae meza, ili ule na kunywa. Lakini Daudi anasema naam, lipo bonde na mabonde ambayo yana uvuli wa mauti, ni mahala ambapo ni pa kupumzika, lakini ipo roho ya mauti. Yeye akasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, ni tunguli nitaziona, nitasonga mbele, ni wachawi nitawaona, nitasonga mbele. Leo unapita nami ninanena katikati ya bonde, bonde la uvuli wa mauti, maana ipo safari, ipo safari ambayo Bwana anaijua hatima yake, amekuwekea hatima yake. Ni hatima yenye furaha, ni hatima yenye kumiliki, ni hatima yenye kutawala. Nami nakuona unapita, lakini ukiogopa, lakini ukiogopa, neno la Bwana linakujia, usiogope mabaya, usiogope mabaya. Israeli walimwambia Musa, tunaona mauti mbele yetu, mauti tunaona uvuli, uvuli wa mauti nyuma yetu, tunaona uvuli, uvuli wa mauti kulia na kushoto ipo milima. Sikia nikwambie, usiogope mabaya, njia inachongwa, njia inachongwa, njia inasawazishwa, bahari itatawanyika, Yeriko Ambaye ndugu zake walimchukia, yeye Bwana alimwonyesha hatima yake. Wakataka kumtupa kwenye shimo, wakashindwa. Ndipo Yuda akawaambia, tunaweza kupata mali, tunaweza kupata fedha. Wakamuuza kwa wafanyabiashara wa Midiani, wa Ishmaeli, wakamuuza. Nao wakaona ni lulu, wakaona ni bidhaa, wakaona ni lulu, wakamuuzia Potifa, yeye aliyekuwa IGP wa Misri wakati wa Farao. Oh, haleluya! Inawezekana Yusufu baada ya kutoka shimoni na kutembea mwendo katika nyika na wafanyabiashara wenye mali nyingi wakiongozwa na farasi na punda, alichoka na hakujua anakwenda wapi. Alipofika Potifa akamwambia, angalia kushoto na kulia, this mansion, nyumba hii, palace hii, utailinda wewe, utaitawala wewe, utaiongoza wewe, kwa neno lako itatawaliwa, uwe mkuu wa watumishi wote wa nyumba hii, wa nyumba hii. Iliwezekana Yusufu
Akasema, oh.
Pengine ilikuwa ni mahala pa kupumzika, lakini wakati unaona umefika kwenye bonde, mahala pa kupumzika, uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, uvuli wa mauti unainuliwa, uliinuliwa namna hii. Mtu mmoja alipenda Yusufu, alimuona ni kijana, akili kichwani, maarifa kutoka juu, ufahamu wa kimungu, hekima ya kutoka kwa Bwana, akitembea na wakawaka, sura yake na tabasamu, akila asile yeye anatabasamu, atukanwe asitukanwe yeye anacheka, akiwaongoza wale watumwa, haikupata kutokea.
Akanunua moyo wa mke wa Potifa. Unajua, unaweza ukaoa mke wewe ukamiliki mwili, mtu mwingine akamiliki moyo.
Potifa akabaki anamiliki mwili,
Yusufu akamiliki moyo. Akimwona jamaa anapita,
hata anatoka kule
ndani, anasema umeshindaje?
Jamaa anaondoka tu, hategemei malikia atoke kule aje kumsalimie tumeshindaje.
Anapita, Yusufu, hujanisikia?
Oh, haleluya! Lakini akasema katika Mwanzo 39:9,
siwezi kumkosa Mungu,
siwezi kumkosa Mungu, siwezi kumkosa Mungu. Mke wa Potifa alifanya chochote alichofanya, kilichotokea ni uvuli wa mauti, maana alibaki na ushahidi mikononi mwake, mikononi mwake. Yusufu akasema, uzuri wako sio kitu. Yusufu akasema, hata Potifa akinipa hii mansion yote haitoshi, maana Bwana ameniandalia. Haleluya! Maana Bwana ameniandalia. Haleluya! Niliona mwezi, nikaona nyota. Oh, haleluya! Niliona jua, nikaona mwezi na nikaona nyota zinaninamia, zinaninamia. Unaweza kunipa jua wewe, unaweza kunipa nyota wewe, unaweza kunipa mwezi wewe. Oh, haitoshi, niache, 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 niache. Akasema kama ni koti langu baki nalo, ni perfume kutoka mbinguni. Oh, haleluya! Ilitakiwa afe.
Yaani wewe unachukua mke wa IGP. Hiyo kesi sasa utaipeleka wapi?
Ingekuwa ni risasi, nami nakwambia hata ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya. Risasi haitapigwa, risasi haitapigwa, utasogeza mbele. Hata ukifunga, walidhani ya kwamba wakifunga wamemaliza, lakini lilikuwa ni bonde. Bwana alikuwa anataka angalie uaminifu, uaminifu wa Yusufu. Unapopita, majaribu ulionayo, mateso ulionayo, shida ulizonazo, Bwana anaangalia, Bwana anaangalia, anahitaji kujua, anahitaji kuona, apate uhakika ya kwamba unamwamini. Uwe mwaminifu, uwe mwaminifu. Alichokuandalia Bwana mwanadamu hawezi kukupa, Aweze kukubariki. Pita kwenye mateso, pita kwenye magonjwa, pita kwenye kesi, pita kwenye kudharauliwa. Yeye amekuandalia siku moja meza mbele ya watesi, mbele ya watesi, mbele ya watesi. Oh, haleluya! Bonde la uvuli wa mauti linaweza likawa mahala ambapo unafanya kazi, mahala pa biashara yako, mahala pa huduma yako. Yupo mtu mmoja ukifika mbinguni
Utamuuliza basi akupe historia
live, ana kwa ana,
badala ya kumsoma tu Danieli. Amen. Naambia okay, let us talk about what happened ulipokuwa duniani, ulipokuwa Babeli.
Ilikuwaje? Atakwambia nilipita kwenye bonde, kwenye bonde, lile bonde lilikuwa na simba, lile bonde lilikuwa na simba. Hawakupewa chakula, hawakupewa chakula siku 7. Nikatupwa, nilipotupwa nikiangalia kushoto, mbele na nyuma, ninaona simba, ninaona simba. Nami nikatamka moyoni mwangu, hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Nilipotamka hivyo, nikamwona malaika anayashika makano ya simba, makano ya simba, makano ya simba. Mfalme asubuhi akaamuka na kusema, upo?
Sema nipo, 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 nipo.
Chukua simba wako, chukua simba wako, njoo watoe simba wako, wameshindwa. Pita kwenye bonde la uvuli wa mauti, uchawi wao, majini yao, magonjwa yao, silaha zao, nyoka zao zitafungwa, zitafungwa, zitashikiwa, hazitakuwa, hazitakuwa. Kwa damu ya mwana-kondoo. Sikiliza nikwambie, hata kama haujala siku 7, ninakwambia hautakufa kwa njaa. Ugonjwa huo sio mwisho wa maisha yako. Kwa damu ya mwana-kondoo, songa mbele. Huo ni uvuli tu wa mauti. Bwana amekuandalia, amekuandalia utukufu juu ya utukufu, wala usimlaumu mtu, wala usimseme mtu. Pita kwa jina la Yesu, sema napita, sema napita. Bwana akamchagua Daudi, alimwambia Samueli, nenda nyumba ya Yese, yupo mtu mmoja ambaye atakuwa ni mfalme wa taifa langu. Samueli alimpaka mafuta, akampaka mafuta Daudi, yeye aliyekuwa anachunga mbuzi, yeye aliyekuwa anachunga sungura, yeye aliyekuwa anachunga ngamia. Nawe kwa damu ya mwana-kondoo ninanyunyiza, nanyunyiza, ni mafuta, ni mafuta, ni nguvu, ni uweza wa kukutoa hapo ulipo, kukutoa kwenye mashamba, kukutoa kwenye uvuvi, kwenye kazi ulionao, maana Bwana amekuandalia kiti upate kukikalia. Ilipita miaka 15 toka Daudi alipopaka mafuta ya kuwa mfalme
wa Israeli mpaka alipokalia kiti cha ufalme.
Siku moja akasikia wapo Wafilisti wanamtukana Yesu, wapo Wafilisti wanamdharau Mungu, jina lake niko ambaye niko. Ndugu zake wakamshangaa, baba yake akamkataza. Jeshi la Israeli wakamtalishia mabuti na combat, akasema viatu hivi kilo 5 sivihitaji, combat hizi sizihitaji. Yeye Mfilisti asiyetahiriwa, ninapita kama kwenye bonde la uvuli wa mauti, nami nawaambia leo mwili wake utakuwa ni chakula cha ndege. Ninakwenda kuchukua mawe matano laini.
Oh, hallelujah.
Siku moja Sauli akaletewa habari, akaletewa habari ya kwamba Goliati aliyetutesa, yule aliyetutukana,
ameanguka, ameanguka. Kajamaa kanapita mbele ya Sauli na kichwa cha Goliati. Sema nimeleta mshikaki na kichwa cha Goliati mbele ya Sauli. Kichwa cha Goliati. What?
Chungulia baba. Hii ndio kazi aliyemtuma mfalme wa falme, kichwa cha Goliati.
Akasema, leteni andiko. Ikawekwa amri aishi kwenye nyumba ya mfalme. Yeye aliyeinuliwa na Bwana alipata kibali mbele za wanadamu. Israeli wakasema, Israeli wakasema, Israeli wakasema, Sauli yeye huwa 1,000 tu, huwa mamia tu, Daudi mamilioni, makumi elfu. Wivu ukaingia kwa Sauli. Alipoketi katika ikulu yake alipata kibali, akajua, akaiona nyota, akaiona sura, akaiona utukufu ya kwamba huyu ndiye ajaye atakayekalia kiti hiki kuwa mfalme
wa Israeli. Akaanza vita.
Wakati Daudi amekaa ikulu ya Magogoni, ikulu ya Chamwino, mfalme akaanza vita, akasema nitampataje? Nitampata
kwa kumtumia mwanamke, tena mtoto wangu. Akamwambia, jinsi ulivyo unastahili kuoa binti yangu. Binti ya kwanza naye alikuwa macho juu juu, kwa hiyo jamaa wakachukua tu.
Sauli akamrudia Daudi
akasema, yule wamechukua, yupo mwingine jina lake Mikali.
Jina lake. Akawatuma watumishi wake, wakaenda kwa Daudi, wakasema, unafaa kuwa mkwe wa mfalme.
Daudi akasema, ya, ndio njia ya kukalia kiti.
Akamwambia mfalme, lakini mimi ni maskini. Anajua ni mchungaji, nilikuwa ninachunga punda na kondoo,
sina fedha, mimi ni maskini. Oh, haleluya.
Mfalme akamwambia,
mimi sitaki mahali, sitaki mahali. Samueli wa kwanza, soma pamoja nami.
Akamwambia, mimi sitaki mahali,
ninataka nini?
Oh, haleluya. Fungua pamoja nami Samueli wa kwanza. Umefika Samueli wa kwanza 18:25. Wakati Sauli anatafuta kumuua Daudi, Daudi alipita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ametulia awe mfalme, ametulia awe mfalme, lakini anatafutwa. Ninajua roho yako inatafutwa, ninajua watoto wako wanatafutwa, mume wako anatafutwa, ninajua biashara yako inatafutwa, cheo chako kinatafutwa, mshahara wako unawindwa, furaha yako iondolewe. Oh, nami natamka kwa damu ya mwana-kondoo, yeye aliyesimama, aliyeanzisha, aliyeweka, aliyechonga bonde la uvuli wa mauti, haijalishi wamekusanyana, wataanguka, utapita, usiogope mabaya. Samueli wa kwanza
18:25. Hebu sikia Sauli anamwambia nini Daudi?
Yeye aliyeagiwa mfalme
kwa kiti cha Israeli.
Naye Sauli akasema,
mwambieni Daudi hivi,
mfalme hataki mahali yoyote.
Uko pamoja nami?
Mfalme hataki mahali yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajilipize kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi
kwa mkono wa Wafilisti.
Alijua ya kwamba huyu Daudi sifa kwake sio kitu, hushika sarubu za shimba akachana namna hii, hushika za dubu akachana namna hii. Anakumbuka alivyomletea kichwa cha Goliati Mfilisti, akasema utapigana vita, niletee Wafilisti 100, lakini moyoni mwake akitaka angamie, akitaka afe. Daudi akasema, niko ambaye niko, amemtuma malaika, amemtuma malaika, watakwenda pamoja nami,
Mnajua govi 100 ni nyingi sana.
Wanaume kama Magoliati, maana yake awaue, awalaze kitandani, awatahiri, alafu alete ngapi?
Jamaa akasema, kazi ndogo,
Kazi ndogo. Akaingia msituni, akaingia msituni, hadi nyumba ya Filisti ya kwanza ikang'olewa, hadi nyumba ya Filisti ya pili, hadi nyumba ya Filisti ya tatu, hadi nyumba ya Filisti ya 100. Akapata, akaweka kichwani, akaweka kichwani, akaenda kwa Sauli, akaenda kwa Sauli, amebeba, akamwambia Sauli, ulitaka 100, ulitaka govi 100,
nimeleta 200.
Anza kuhesabu. Moja, anza kuhesabu. Tatu, anza kuhesabu. Nne, anza kuhesabu. Tano, govi 200 zikawekwa kwenye kikapu, akaambiwa chukua, akaambiwa chukua, ulitaka 100, nimeleta 200 kwa damu ya mwana kondoo. Nitafika kwenye kiti, utafika kwenye kiti, utafika kwenye kiti. Hata wakifanya vita, wakiinua majini, wakiinua wachawi, wakileta moto, utapita, utapita kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Sauli alibaki kinywa wazi.
200.
Sema fire! Moto! Anaagiza moto, utatembea na moto, ni moto ulao. Yeye anayezuia atazuia, ajenge mlima, mlima kama Yeriko. Bwana mabwana, itakuwa kazi yake kuondoa, hata kama ni ukuta, wewe utaruka tu, sehemu ndogo, ukuta utaondoka, ukuta utaanguka kwa damu ya mwana kondoo. Akamwambia Sauli, ukitaka kula kula, au unataka kufanyaje? Kama ni kubandika bandika, lakini nimekuletea. Hawapo tena. Sema hawapo tena, hawapo tena. Ninapita, sema ninapita, sema ninakwenda. Oh, haleluya.
Nami ninaachilia uzima, nami ninaachilia upako. Sikiliza nikwambie, pa kupumzika ila kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hautapata mahali Inawezekana hata
Mume na mke
ulisubiri miaka mingi kumpata mchumba, miaka 3
ilipita, hata uambiwe umependeza.
Ilipofika 3.5
Akatokea kijana anasema, yaani sikujui wazazi wako, ndugu zako, lakini nimekupenda, nataka nikuoe. Hunijui kweli? Unataka unione? Umeniona hapa barabara Boko Magengeni? Ndio. Namwona Jumapili, mchungaji, Mungu ni wa miujiza, nimekuja kutoa sadaka.
Ndoa inafungwa. Ukiingia kwenye ndoa unashangaa, badala ya heshima ni masimango. Ulidhani utapumzika, lakini haupumziki. Badala ya kuinuliwa unashushwa. Ulidhani ni furaha, inakuwa ni huzuni. Ninakwambia pita, ninakwambia pita. Huo ni uvuli wa mauti, huo ni uvuli wa mauti. Yesu atambadilisha mume wako, atambadilisha kwa damu ya mwana kondoo. Anataka aone kama unamjua yeye ni niko ambaye niko. Milele iliyopita ni Bwana na milele ijayo yeye ni Mungu. Oh, haleluya. Haujaona umewasaidia watu, umefanya kila ulichokifanya, umewatunza wakiwa wadogo, hata wamefika chuo kikuu,
lakini wanakunena mabaya.
Mwimbaji mmoja akasema, mwanadamu unaweza kumbeba na mbele ikawa turubai, akatafuta viwembe akachana aanguke, ili aseme unamtesa.
Hilo ni bonde la uvuli wa mauti, songa mbele.
Ushinde ubaya kwa wema. Oh, haleluya. Haujapata kulia. Ulifika mahala ukafika mwisho, ukawa na jambo likakutatiza, ukaenda kwa mpendwa, hata kama ni mchungaji, hata kama ni askofu, ukaanza kuteta naye, ukaanza kumwambia jambo, unadhani ni mtu anayeaminiwa na familia na
Taifa, ukasema yote. Baada ya masaa machache anapita, hodi, nina ubuyu.
Mara unashangaa yote uliyoyanena, ulidhani utainuliwa, ulidhani unatua mzigo.
Unajua wakati mwingine mtu akiwa na mambo mengi anatafuta pa kutua tu,
aseme tu. Hata ukipanda ndege ukaenda Mwanza, ile mela unasikia. Ukiruka ukaenda Mwanza Mwanjelwa
unayakuta. Kwa hivyo kiasi kwamba ukianza kutembea, upepo ukivuma, unasikia kama wanakusema huyo huyo huyo
huyo huyo. Hiyo ni bonde la mauti. Oh, haleluya, songa mbele. Bwana anakupitisha, Bwana anakuinua kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, haleluya. Kipo kiti kilichoandaliwa kwa ajili yako. Daudi akasema,
nijapopita
kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu alikiangalia kiti, alijua umebaki muda mchache atakuwa mfalme, mfalme wa Israeli. Nami naamuru, nami nakutabiria, pokea kiti, pokea kiti, pokea kiti, utakikalia, utafika kwa jina la Yesu. Na kitu kimoja ninachopenda kuhusu kiti ni stability.
Unajua miguu yangu miwili hii inatetemeka, nikikaa hapa I'm stable, nimetulia. Miguu minne. Nami nakutabiria
biashara isiyotikisika ambayo haitakufa. Nami nakutabiria afya ambayo hawataiondoa. Nami nakutabiria heshima iliyotulia. Nami nakutabiria biashara ambayo itakuwa, huduma ambayo itatikisika, stability kwako kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Utafika tu, utafika tu. Pita katikati yao, pita katikati ya wachawi, pita katikati ya machawi, pita katikati ya watu wanaokuchukia. Nami nakwambia utakapopita
watashangaa. Najua Bwana ataendelea kukulinda, na hivi ndivyo atakavyo kulinda. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Wakituma wachawi
wanapita kwenye dari, dari imefungwa. Wanaenda kwenye madirisha, madirisha yamefungwa.
Wanaenda kwenye milango,
milango hawaioni.
Wanaenda kwenye
pembe za nyumba imefungwa. Na wewe unafanya kazi nao pamoja. Kesho anakukuta umekaa kwenye kiti, unaona mtu anapita tu, anakuangalia akafanya
kukufanya hawezi, hana wa kukufanya lolote. Maana usiku alitaka kutokea kwenye pembe akashindwa, alitaka kutokea dirishani akaangushwa, alitaka kuingilia mlangoni akashindwa, anabaki tu kuangalia. Kutoka kwenye kiti hawezi. Haleluya. Pita mbele ya Bwana, bonde la uvuli wa mauti, bonde la uvuli wa mauti. Bwana ameandaa kiti, utakikalia kwa jina la Yesu
Yangu. Simama tu, tunakwenda kumaliza sasa. Biblia inasema katika Samueli huyu Daudi alikuwa akipiga kinubi, akipiga ngoma ili mapepo ya Sauli yafanyeje? Yaani wakati Daudi anakandamiza kinubi, wakati anakandamiza ngoma, kajamaa ka Sauli kanashika mkuki. Yaani wakati anapiga hivi akamwambia malaika wanapitisha tu hivi, wanapitisha hivi na kutabiria unapita. Tutaimba nyimbo moja ya kuabudu na kila mmoja wetu kwa nafsi yako omba. Mwambie Bwana, unapita katika bonde la uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti unaujua wewe. Mwingine ni kazini kwake, mwingine ni kwenye mashamba, ni ardhi inagombana, mwingine ni magonjwa, ni watesi. Mwambie Bwana, ni mapigano, ni kutokuelewana hata katika familia, sio familia tu, hata katika ukoo. Ni bonde la uvuli wa mauti. Mwambie Bwana, nilitamka Zaburi ya 23, sitaogopa mabaya, ninaomba nifike kwenye kiti changu. Mwambie kwa kinywa chako, yeye ni mwaminifu, ndiye Bwana ameniachia neno lake, nami nitatamka pamoja na moyo wako, pamoja na kinywa chako. Na baada ya hapo, wale ambao wana shida binafsi watasogea mbele. Kwa hivyo omba kama hutaomba tena, kila kitu kitaachilia, kila kitu kitaachilia. Utatoka kwenye bonde, utatoka kwenye bonde, kwenye uvuli wa mauti, utukufu hata utukufu. Njia itachongwa, njia itatengenezwa, utakalia kiti. Yesu. Nyosha mkono wako namna hii, tamka maneno haya na kisha tunakwenda kwenye maombi. Sema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa mabaya. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa damu ya mwana-kondoo ninapita katika bonde la uvuli wa mauti lililotengenezwa na watu wanaonichukia, wachawi, waganga, kuzimu, wasoma nyota, wapiga ramli. Ninapita kwa jina la Yesu. Ee Yesu, nipitishe pamoja na malaika majeshi ya Bwana. Nenda mbele za Bwana. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Wewe ni Mungu, Mungu wa miungu, Mungu wa miungu, Mungu mkuu, Mungu unayeogofya. Ni nani kama wewe? Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yeye uliyepaka mafuta Daudi kuwa mfalme,
Wanaanguka, ninawaangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu ni hai,
Pokea utukufu. Haleluya, haleluya. Amen. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, sawasawa na neno lake katika Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, nalipa mbingu za mbingu yale majeshi ya Bwana, maana ninafanya vita nami nashuka kuzimu chini ya bahari, kuzimu chini ya ardhi, kwenye magereza, kwenye mashimo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kuzitoa roho na nafsi zilizofungwa kwa jina la Yesu, kuachilia uzima na uponyaji. Karibu Baba, na majeshi ya mbinguni yafanyayo vita, ninafanya vita na waganga na wachawi na wapiga ramli na wasoma nyota na hirizi zao na uchawi wao na silaha zao, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninashuka, ninafungua vyumba vya mauti, vyumba vya mauti kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za kipepo, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Bwana, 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 achilia Severina, achilia Severina, watu hapa, waachilie kwa damu ya Mwana-Kondoo, achilia kwa jina la Yesu, tumboni uchawi uliotolewa, ninaondoa, ninaondoa, ninawakamata, ninauteleza kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakwenda kinyume na kila ratiba ya adui juu ya maisha kwako wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kwa mamlaka na utawe kwa mamlaka ya jina la Yesu, uchawi, uganga, ninamkemea ulozi wa kila namna, anza kuondoka, anza kuondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo, kila nguvu za magonjwa, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu,
Toka pasha pasha pasha, nawasha moto, nawasha moto, Roho yake, achia nafsi yake, achia, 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 achia kwa mamlaka ya Yesu. Na mimina damu ya Yesu tangu utosi hadi wayo miguu. Damu ya Yesu ikafanya operation kwenye mwili wake. Damu ya Yesu ikafanya vita na kila pando ambalo halijapandwa na Bwana ndani ya huu mwili. Awe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Haya, mwambie Mama Kevin aje hapa mshike dada. Tuendelee. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena.
Wapo waliokusanyana na neno la Bwana linasema katika Isaya 54:15, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Na Bwana anasema wachawi waliokusanyana, waganga waliokusanyana, majini yaliyokusanyana, mapepo yaliyokusanyana, ndugu, wazazi, mababu waliokusanyana, wakatoa sadaka, wakatoa kafara, wanaanguka. Wote waliokusanyana wanaanguka, silaha zao zinaanguka, uchawi wao unaanguka, nyoka zao zinaanguka, simba zao zinaanguka. Yesu ameniweka, Bwana ameniweka, ameniweka kung'oa, nami ninang'oa, nami ninang'oa kila silaha iliyowekwa katika mwili wa neema inang'oka, inang'oka, ninang'oa nyoka katika ulimwengu, ninang'oa simba, ninang'oa majini katika tumbo, wewe uliyeleta ukizuia ulimi wake,
Majina yao
achilia, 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 Yesu mwana wa Daudi, amenituma kataa mwanakondoo katika jina lako alikataa iletayo moto, aya moto, aya moto, aya moto, ninawasha moto katika mwili wote, mwili wa neema, kutoka utosini hata kwenye nyayo, nami naiagiza nyumbani kwao, kwenye mashamba ya chai, moto unawaka, yanateketea nyumbani kwao, kwenye mashamba ya kahawa yanaungua, kataa kwenye kwenye madhabahu zao, kila mashina yaliyopandwa yanang'olewa, yanang'oka, yanang'olewa, yanang'oka, yanang'oa, moto
na kuteketeza madhabahu zao, madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, ninateketeza ninateketeza, ninateketeza, Achia, Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Achia kwa jina la Yesu. Toka!
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa